Katika kile kinachoonekana kuwa mwelekeo mpya wa changamoto zinazokumba chama cha ODM, vuguvugu linalojumuisha wawakilishi kutoka kaunti mbalimbali za eneo la Luo Nyanza sasa linawashutumu viongozi wa eneo hilo kwa kujali maslahi yao ya kibinafsi pekee, hali ambayo imerudisha eneo hilo nyuma kimaendeleo.
We want to express deep concern about certain actions and decisions and trends in Kenya's political landscape executed by our leadership, the Luo leadership, that are isolating us, the Luo, from the rest of Kenyans, and clearly demonstrating that the Luo common man is powerless in the face of the powerful Luo political leadership and cartel. The question is, will the Luo have the support of the Northeasterners? The answer is clearly a no.
Viongozi sisi ndio tunachagua. Tukiona kama kiongozi mmoja anatuelekeza sisi mahali sio takikana, tuambie ya hapana, kwa maana nchi si ya mtu. Mungu ni nchi ni ya Mungu mwenyewe. Hatuwezi kuketi kama watu iko gerezani. Sisi hapana fungwa, sio sisi wafungwa.
Kundi hilo pia limeelezea kutoridhishwa kwake na matamshi yaliyodaiwa kutolewa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga yaliyoonekana kuwadhalalisha wakazi wa eneo la magharibi ya nchi na viongozi wao.
That statement has led the Luhya to reacting. We on the ground know their heart and they are gone out of the dominant party of our community. Some of our leaders are playing the politics of survival, dipping the walking sticks to test the depth of the water. But the truth is that the Luhya are out of the marriage with the Luo.
Kundi hilo sasa linamtaka kinara wa CORD Raila Odinga kujiuzulu kutoka siasa.